Hello, habari. Leo naletea kashata za karanga. Hapo nimeshazichambua naziweka kwenye tray yangu kwa ajili ya kubake. Mimi huwa napenda kubake karanga kwenye oven. So hapa nazisambaza vizuri vizuri, kama unavyoona. Nimeshaweka chumvi, nafikiri nimepita hapo sehemu ya chumvi. Niliweka chumvi na maji. Yes, hapo nimeziweka kwenye oven kwa ajili ya kuiva. Hapa tayari zimeiva. Sasa nataka nizitoe maganda. Kwa hiyo hapo nazizungusha kutoa maganda, kutoa maganda. Mtanisamea kwenye chumvi na maji kidogo pamepita, alafu naona shida kurudia. Okay, hapa nimeweka mafuta kama vijiko vitatu hivi. Nimeweka mafuta kama vijiko vitatu na kikombe kimoja cha sukari, which ni gramu 200 nimepima. Kwa karanga nusu zinatosha kabisa. Nimeumia, nimepita sehemu ya chumvi, lakini chumvi nimeweka nusu kijiko tu na maji kidogo. Kwa hapa na nimehamishia kwenye jiko la gesi, maana jiko la umeme nimeona linazingua. Nimeweka na flavor ya nazi kama unavyoona hapo. So baada ya sukari yangu kuiva vizuri, naanza kuweka karanga zangu taratibu, huku nikikoroga. Hakikisha usiachie kukoroga, na hapo unatakiwa uwe faster faster, yani faster fast mzee. Yaani ukislay tu nakwambia zinaganda. Tayari hapo tumezimwaga kwenye kibao. Mtanisamee jamani, mimi ndo kwanza najifunza kuedit video, so mtanisamee. Kwa hiyo nasukuma kama vile unavyosukuma chapati, hapo ninakata na kisu. Unatakiwa ukandamize hivyo. Sasa mimi nilikuwa nakata kama nakata chapati. Kwa hiyo kuna zingine nimeziharibu, lakini si mbaya, haidhuru. Karanga zetu ndo hizo, kashata za karanga ndo hizo, ziko tayari, ni tamu, zina ladha ya nazi. Yaani ni tamu, ni tamu kama unavyoziona, zinavutia, ni tamu. Hebu ng'ata hapo kidogo. Karibu sana Flosh Kitchen. Kaa pamoja nami utajifunza mapishi mengi sana. Be blessed.